Nilipenda nitoe matangazo mafupi kama ifuatavyo. Tangazo la kwanza, kuna ndugu zetu wawili, mmoja ametoa shilingi 5,000 na mwingine ametoa shilingi 10,000. Wanaomba dua, tushirikiane nao kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi katika yale ambayo wanahitajia katika maisha yao, ili mambo yawekee vizuri. Lakini kwa nia hii hii na kwa dhana ndugu yetu alitoa sadaka hii, na sisi huko tunaendelea kutoa sadaka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dua tutakayoomba Ijumaa ya leo, Mwenyezi Mungu ajalie kutokea vizuri mambo yetu. Lakini pia amehitajia mzazi wake, amehitajia tuombee dua wazazi wake kutangulia mbele ya haki. Inshallah maombi yote haya pamoja na wazazi wetu tutafanya mwisho baada ya mazungumzo mafupi. Tangazo lingine ni lile swala la harakati kwa wanaharakati. Jumapili ijayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ni zamu ya Masjidi Taqwa Ndala. Kwa hiyo wanaharakati wote wanakumbushwa na kuombwa kuchangia, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika jambo hilo kwa ajili ya kulipa nguvu, kwa sababu matokeo yake mpaka dakika hii yana faida kubwa kuliko kulipuuzia jambo hilo. Lakini pia nitangaze kabisa sadaka kutoka mitaani kama ilivyo desturi ya michango yetu ya shilingi 1,000 moja kila wiki kwa ajili ya kujiwekea akiba ya akhera yetu na kwa maendeleo ya msikiti wetu. Mtaa wa Khadija wamewasilisha shilingi 67,000, mtaa wa Abubakar wamewasilisha shilingi 70,000, mtaa wa Omar wamewasilisha shilingi 24,000 na mtaa wa Uthmani wamewasilisha shilingi 100,000. Hivyo michango leo kutoka mitaani ya shilingi 1,000 moja. Viongozi wamewasilisha sadaka za waumini kutoka mitaani jumla shilingi 261,000, 261,000. Tutakuja kuchanganya na hizo zilizoendelea kutolewa hivi sasa, tujue wiki ya leo tumepata kiasi gani. Ndugu zangu, pamoja na hutuba, nilikuwa na ujumbe na tafakari ambayo ni vizuri tuliondoka na ujumbe huu, na kila mmoja ajaribu kutafakari haya nitakayosema kwa ajili ya kuona nini tufanye kama Waislamu. Ndugu zangu, leo hii ukitembea ukikutwa na swala katika misikiti mbalimbali ndani ya manispaa ya Shinyanga, utakuja kugundua kuna misikiti mingine haifunguliwi kabisa, watu hawaswali, na hata misikiti inayoswaliwa utakuja kukuta safu moja au nusu safu au safu moja na nusu. Sijui jambo hili nimejaribu kulifanyia utafiti kidogo. Nataka nishare na nyinyi mazungumzo haya ili ifikie hatua kwa pamoja tuone tufanye nini, kwa sababu pamoja na mambo mengine yote tunayofanya duniani, lakini lililo kubwa, wama umiru illa liyabudu llaha, amri kuu katika amri zote, katika amri tulizopewa na Mwenyezi Mungu na sababu na malengo ya kuumbwa sisi kama binadamu ni kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kama Mungu haabudiwi, wale wanatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu hawaabudu, tunatakiwa tufanye nini kama Waislamu? Mbona hali inakuwa mbaya? Tufanye nini? Sisi hapa hutokea hata mwezi mmoja uliopita tu hapa tulikuwa miezi miwili au mitatu, tulikuwa tuna mizunguko ya mikutano ya hadhara mitaani, tukizungumzia swala la itiswamu, swala la ibada, swala la ilmu na swala la kujitolea fi sabilillah, pamoja na kuendea watu mitaani, lakini bado hali ni ngumu. Watu tumeona kwamba swala hili la kumwabudu Mwenyezi Mungu ima Ukibanwa sana na maisha au ukapata misukosuko kazini, unataka kufukuzwa kazi, utakuja uswali ya dhuhuri na alasiri na magharibi. Huwa tunaona siku moja moja, kuna mtu anaamka asubuhi anakwenda zake kazini, akija magharibi ndio anaswali subhi, anaswali adhuhuri, anaswali alasiri, anaswali nini na magharibi, anabakiza swala nini ya isha. Kuna mwingine anakombaini vipindi vyote swala nini ya isha, ndio anakuja kuswali subhi, dhuhuri, alasiri, magharibi na nini na isha. Hili jambo ndugu zanguni, hatutofaulu katika maisha duniani, hatutofaulu. Kaburini tutapata mkongoto, lakini akhera hesabu yetu itakuwa ni mbaya zaidi. Hebu kila mmoja achukue fursa ya kukumbuka wajibu huu kwake kama yeye binafsi, lakini achukue ujumbe huu kama fursa ya kuzungumza na familia yake, achukue kama fursa pale kinyweni pake anapokaa na wale anaokaa nao, Waislamu ni wangapi na namna gani wanaitikia wito wa Mwenyezi Mungu. Tuanze kampeni ya kusema hili bila kulionea aibu. Tusikae tu kwa vijana kuulizia ratiba za michezo, wiki hii itakuwa vipi, kuulizia habari za vyama, nani kapata wenyekiti, nani kapata kukatibu, tunajipanga vipi kwa ushindi wa 2025. Haya mambo kama ndiyo lengo la dunia, wenye malengo kama haya waliyapanga wakafanikisha, wameondoka, wameacha vyama vimeimarika na watu wanakula zaidi ya migongo yao, na wao hawana chonufaika. Na kuna wangapi ndugu zangu tumeshuhudia kwa fitna za siasa kwenye mikutano ya hadhara, hasa vipindi vya kampeni, wangapi wamekufa kwa ajili ya siasa, wangapi wamekufa kwa ajili ya mipira, lakini wameondoka, timu zinaendelea, vyama vinaendelea, hesabu inabakia kwako wewe. Sasa Mungu hajakukataza kushughulika na mambo yako. Muda aliyotuachia Mwenyezi Mungu ya kutwa, muda wa kufanya mambo yetu ni mkubwa zaidi kuliko muda wa ibada. Kwa mfano, tukiondoa hutuba, tukiondoa darsa, tuhesabu kuanzia tu imamu aliposimama hapa akasema istawu sufufakum, baada ya hapo Allahu akbar mpaka salamu alaykum wa rahmatullah, zimetumika saa ngapi? Yametumika masaa mangapi ndugu zangu? Kwa rakaa mbili zilizoswali tumetumia masaa mangapi? Na kama dakika 5, sema tuchukulie dakika 5 kuanzia uliposwali salatu subhi, Mungu amekuacha ufanye mambo yako mpaka uje swali hapa. Hizo dakika ngapi? Dakika 5. Hizi dakika 5 za kusubiria Mwenyezi Mungu zimeharibu nini katika mipango yako kuanzia asubuhi mpaka asubuhi? Bado tukitoka hapa msikitini utakuwa una fursa ya kuendelea na mambo yako mpaka saa 10. Utakuja tena kwa kuswali dakika 5 unaondoka. Haya masaa Mungu kweli ametubana katika maisha yetu. Tumuoneni aibu Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyetuumba. Mbona tunakuwa watiifu, wanyenyekevu, watekelezaji wa maelekezo na amri kwa viongozi wetu waliotuajiri? Bosi akipiga simu kesho, kama ni dereva, nataka niwahi ndege ya saa 2 Mwanza. Wewe dereva utaenda kuchukua bosi wako saa ngapi? Atakwambia muda, si mwenyewe unajiongeza ili bosi awahi airport. Na ukichelewa anafanya nini? Si anachukua hatua? Wangapi tumechukuliwa hatua na Mwenyezi Mungu kwa kutokuswali? Nani ameshapata adhabu hapo kutokuswali? Lakini bado hewa tunatumia bure, shughuli zetu zinakwenda kama kawaida, riziki tunapata kama kawaida, lakini tunashindwa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Haya ni maafa ndugu zangu. Kuna maafa makubwa katika mji wetu wa Shinyanga wa watu kutokumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni tofauti na mikoa mingine, wanasafiri wanaweza kuwa mashuhuda hili ninalosema. Nenda Mwanza kaangalie, nenda Tabora kaangalie, nenda Singida kaangalie, misikiti inajaa. Yaani kuna misikiti mingine Ijumaa zetu hizi ndio adhuhuri zao. Sisi tuko wapi Shinyanga? Ninakuombeni sana, Mpaka nimesema jambo hili na ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini mazingira ya huko tunapozungukia adhuhuri, unakuta mahala fulani unaingia unasali, alasiri imekuta mahala fulani unaingia unasali. Ukiangalia jinsi ilivyokuwa na sasa, misikiti mingi inafungwa, watu hawasali na wanaingia kuswali. Kuna misikiti mingine unakuta ni imamu na maamuma na mwadhini wake ndio wanasali. Kama hamwamini anayasema, kuanzia leo hii baada ya asri usisali katika msikiti wako unasalia, jaribu kuhama ukasali msikiti mwingine, utaona haya anayasema. Ninakuombeni ndugu zanguni, jeuri yetu sote hapa ni Mungu, ndiye anayemiliki pumzi yetu. Akiamua Mwenyezi Mungu kuzima, hakuna atakayesimama. Huwezi kwenda kwenye shughuli zako. Kuna wangapi ndugu zanguni wanapoteza maisha, wana nafasi nzuri. Mzee mmoja Bukoba pale, katika wazee ambao waliofiwa ni pamoja na mzee mmoja alikuwa na binti yake aliyopeleka sio Indonesia kusoma udaktari miaka sio mingapi, kamaliza, amekuja Tanzania hapa, kaenda Dar es Salaam, kapangiwa Jumatatu aje aripoti wapi? Hospitalini, aanze kazi. Jumapili anapanda ndege anakwenda Mwanza, ili Jumatatu akaripoti hospitali ya mkoa pale Bukoba, anapatwa na maafa nini ya ajali ya ndege. Na watu wengi walikuwa na mambo mengi. Sasa tunakuombeni ndugu zanguni, hebu tuangalie. Mimi katika mazingira ya uzoefu wangu kwenye eneo la Mabibo na Kambarage, wale wazee wetu waliobakia hai, alhamdulillah, huwa wanaonekana kila wanapopata afya wanakuja kusali msikitini. Wazee wetu wote wanakuja. Shida ni vijana. Vijana tupo wengi mno, lakini ndio tumeasi misikiti. Tukiasi sisi misikiti na ndio tunaanzisha kizazi kipya. Hawa watoto wetu wanaikuja watakuwa na watu wa imani gani? Ikiwa kama sisi tunajua katika mazingira ya picha ya upagani, watoto wetu watakuwa na imani ipi? Matokeo yake misikiti itauzwa, waje wafungue maholi kama imekaa kama holi, watafungua holi, watakuwa wanachezea miziki humu. Hili ni jambo ambalo tunakuombeni sana na tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tuhakikishe kila mmoja akisikia adhana inatoka ahakikishe anaona huo, aone kwamba huo ni wito muhimu zaidi kuliko wito mwingine wowote. Vinginevyo maisha yetu yataendelea kuwa mabaya, maisha yetu yataendelea kuwa magumu, tutakuwa tuna dhiki, tutakuwa tuna shida, umaskini utaongezeka zaidi, aliyokuwa nacho atafilisika kwa sababu ya kuacha nini? Ibada. Inshallah, huu ndio ulikuwa ujumbe wetu wa leo. Swala tunaipuuza, swala tunaipuuza. Kila mmoja atafakari jambo hili na ajifikirie maisha tunayoendea huko mbele ya safari itakuwa vipi. Baada ya kusema haya, inshallah tusomeni Ikhlasi tatu na Alam Nashrah 11 na Alam Nashrah tatu, Alam Nashrah tatu na Ikhlasi tatu kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu arahisishe mambo yetu, lakini pia na warehemu wazazi wetu kama ndugu walivyotuomba kuombea dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na. Tuondoke na hesabu hii kwa mujibu wa sadaka zetu za leo. Kina baba wamechangia jumla shilingi 45,000, kina mama wamechangia jumla shilingi 23,450. Jumla sadaka za kawaida kwa kina baba na kina mama ni shilingi 68,450. Ukijumlisha na fedha kutoka mitaani, sadaka zetu za Ijumaa leo ni jumla shilingi 329,950. Viongozi wa kamati ya msikiti na